Mnajua hii safari imegharimu Mungu, na wacha tuamini wote na tushukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake.
Maombi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuregesha wana wao wakiwa hai. Hii ni punde tu wanafunzi walipowasili, nyuso zao zikidhihirisha hofu wakikumbuka hali ilivyokuwa, na ni dhahiri kuwa tukio hilo halitafutika kamwe akilini mwao.
We had those one who were in Lake Hall 2. So those ones sasa ndio walikuja wakapatwa hapo, walikuwa kwa maombi. I don't know if they did not realize it very early or what happened to them, but hao ndio walipatwa.
Na wakakariri walioyashuhudia kwa jamaa zao, ambao ilhali walikuwa wameridhika kupata wana wao, bado walikuwa na hofu. Na wakasikiliza kwa makini hali ilivyokuwa, mmoja wao akiwashangaza kwa kuwaambia kuwa magaidi hao waliwahadaa wanafunzi wajitokeze, ila walitaka kuwakusanya ili wawaue kwa pamoja. Serikali ya kaunti ya Nandi ilifadhilisha usafirishaji wa wanafunzi hao hadi makwao baada ya kufika mjini humo. Huku hayo yakijiri, wanakijiji wa Miendo kaunti ya Bungoma wanaomboleza vifo vya zaidi ya wanafunzi 10 walioangamia katika shambulizi hilo la Garissa. Jamaa za wanafunzi hao wakieleza hofu waliopitia,
Wakituma ujumbe ya kwamba wameshambuliwa na ako kwa wardrobe floor number 5 room number 21 na ajui afanye namna gani. Tulijaribu njia kuwasiliana na watu ili tuokoe maisha yake, lakini maisha yake haikuokolewa.
wakieleza kwa unyonge kuwa ikiwa serikali ingefanya juhudi za dharura, wanafunzi kadhaa wangeponea kifo. Familia hizo sasa zimesalia kuandaa mazishi. Na katika kijiji cha Olobelbel kaunti ya Kajiado, wasichana wanne waliokuwa wametorokea katika kituo cha kuwaokoa wasichana kutokana na ukeketaji baada ya baba yao kuwalazimisha wafanye hivyo, wameunganishwa na familia yao. Maombi yakifanyika kupokea wasichana hao ambao sasa wanasema kuwa wamewasamehe wazazi wao. Suala la ukeketaji linazidi kupingwa katika jamii mbalimbali nchini, kwani ni kinyume cha haki ya wasichana. Munene Gichangi, Citizen Nipashe.